Jamaa sasa hivi wamegoma kabisa, hawamtaki hata huyo rais wao ambaye walimpigia kula wao wenyewe William Ruto. So bana, kile ambacho kinachoendelea nchini Kenya kinaweza kikawa ni funzo kwa baadhi ya nchi ambazo zinapakana na nchi hiyo. So bana, wananchi hawa bwana sasa hivi wamekata kabisa tamaa na rais wao ambaye walimuamini mwanzo kwamba ni mtu ambaye anaweza akaleta mafanikio katika taifa, lakini pia kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kile ambacho kimetokea nchini Kenya ni kama vile baadhi ya watu hawaamini kilichotokea ama pia hawaamini kinachoendelea kutokana na machafuko yamekuwa ni makubwa sana nchini Kenya, hali ambayo inayopelekea mpaka baadhi ya watu kuweza kufariki ama kupoteza uhai wao kwenye hayo maandamano. Lakini kubwa zaidi wao wanachoshinikiza kwa sasa hivi ni kutaka Rais Ruto atoke madarakani. Mwanzo ilikuwa ni kupinga bajeti, lakini sasa hivi bwana wamekuwa serious sana kama unavyoona hapo. Wameamua kabisa na kuchoma magari, lakini pia kuwatembezea kichapo cha hali ya juu mapolisi ama maafande ambao wanashirikiana na serikali katika swala zima hili la kuwaondoa mitaani waandamanaji hao. So bana, hiki kikundi kinachojulikana kama Generation Z ama kizazi cha mwisho kabisa, wao ndivyo wanavyojiita hivyo Generation Z. Wao wanaonyesha nia dhahiri kabisa kwamba wamepania rais huyo kuweza kutoka madarakani. Kama unavyoona machafuko ni makubwa, yani ni hali ya juu kabisa. Watu wanaashiria kwamba wanaitaka vita kwa udi na uvumba. So bana, nimekuletea hii video utazame. Hawa kweli wa Kenya ni wanaume, yani viongozi wetu hapa tukiwachukua tukiwapeleka Kenya, sidhani kama wanaweza kumaliza mwaka, kwani hawa jamaa bwana wana fujo, wana vurugu na wanajiamini. Kwenye kurusha mawe tu basi wapewe sifa zao. So bana, hebu itazame hii video kinachoendelea huko nchini Kenya, halafu na wewe utuambie vipi unataka na sisi wa TZ tuingie barabarani. Basi drop comment hapo chini, tutakomentisha kinoma noma.